الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم وبارك على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا وحبيبنا وقائد غر المحجلين، صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله ومن سار على نهجه واهتدى بهداه واستنى بسنته إلى يوم الدين، وبعد. فهذا هو المجلس الخامس من مدارسة كتاب كيف تنال البركة للشيخ عبد الرحمن العسيري حفظه الله تعالى. Hii ni majlis ya tano tukiendelea na mudarasa katika kitabu Kaifa Tunalu Albaraka ama asbabu naili albaraka, sababu za kupata baraka katika maisha ya Muislamu. Na majlis ya mwisho tulikomea katika sababu ya tatu, sababu ya tatu. Na leo biidhnillahi azza wa jal tunaanza assababu arrabi', sababu ya nne ambayo inamfanya Muislamu kupata baraka katika maisha yake. Qala Sheikh waffaqahu Allah, assababu arrabi', sababu ya nne inayomfanya Muislamu kupata baraka katika maisha yake, shukru an-ni'am. Shukru an-ni'am ni kushukuru neema za Allah azza wa jalla, kushukuru neema za Allah azza wa jalla. Qala waffaqahu Allah, ashukru yusamma aljaliba alhafidha. Shukru huitwa ni aljalib wa alhafidh. Aljalib yani yajlibu an-ni'am almafquda, inakusanya zile neema ambazo kwamba haziko. Shukru inaitwa jalib, jalib yani inaleta, wa alhafidh, alhafidh yani inahifadhi ile neema ambayo kwamba iko. Na asli ya haya maneno ni maneno ya Sheikhul Islam ama Imam Ibn al-Qayyim alayhi rahmatullahi ta'ala, ya kwamba shukru hii ni alhafidh. Hafidh inahifadhi neema ambayo kwamba wewe uko nayo, waljalib ay yajlibu laka an-ni'ama almafquda alladhi laysa indak, inakuletea wewe ile neema ambayo kwamba alikuwa hauko nayo. Qala fahuwa yajlibu an-ni'ama almafquda, huleta zile neema ambayo kwamba haiko, wa yahfadhu an-ni'ama almawjuda, na inahifadhi ile neema ambayo kwamba iko, ile neema ambayo kwamba uko nayo kwa kumshukuru Allah azza wa jal anaihifadhi, na kwa kumshukuru Allah azza wa jal anakuletea neema ambayo kwamba haiko. Qala wa yajlibu barakatiha, na kadhalika kwa kumshukuru Allah azza wa jal, hii shukr huwa ni sababu ya kuleta baraka ya ile neema ambayo kwamba uko nayo, ama baraka ya neema ambayo kwamba hauko nayo na itakuja. Huna tambih, la budda muislamu afahamu ya kwamba kumshukuru Allah azza wa jal ni sababu ya kuleta neema, lakini irudi kule kule katika tawakkul, la budda ufanye asbabu ya kuhifadhi ile neema na ufanye asbabu ya kuleta ile neema ukiwa uendelea kumshukuru Allah azza wa jal. Qala subhanahu wa ta'ala, wa idh ta'adhana rabbukum la in shakartum la azidannakum. Allah azza wa jal amekutangazieni nyinyi binadamu kuwa la in shakartum, ikiwa mtamshukuru Allah azza wa jal, la azidannakum, nitakuzidishieni katika neema zangu. Allah amesema maneno haya ndani ya surati Ibrahim kwamba kadri Muislamu anavyokuwa anazidi kumshukuru Allah azza wa jal na kadri Muislamu anavyozidi kuleta hamd kwa Allah azza wa jal, ni sababu ya Allah azza wa jalla kumzidishia ile neema. Ndio maana Sheikh akasema ashukru hiya aljalib, shukru huleta, wa hiya alhafidh. Kwa sababu gani? La in shakartum la azidannakum, ikiwa mtanishukuru nitakuzidishieni. Ikiwa Allah azza wa jal atakuzidishia ile neema ambayo kwamba uko nayo, maana yake ataihifadhi ile ambayo kwamba uko nayo. Manake uko na neema kiasi fulani, Allah kukuzidishia neema, masti atakuwa amehifadhi hii neema ambayo kwamba iko. Hii neema ambayo kwamba iko anaihifadhi na kisha Anakuzidishia. Qala wa idh ta'adhana rabbukum la in shakartum la azidannakum ay uzidukum min ni'mati wa fadli, nitakuzidishieni neema zangu na fadla zangu. Anasema Imam Ibn Kathir rahimahullahu ta'ala katika tafsiri katika hii aya, inna ma'na la in shakartum la azidannakum, maana ya kwamba nyinyi mkimshukuru Allah, mkinishukuru nitakuzidishieni. Ay shakartum ni'matallahi alaykum, mkishukuru neema za Allah azza wa jalla ambazo kwamba mko nazo, la azidannakum minha, nitakuzidishieni katika hizo neema ambazo kwamba mko nazo. Wa amma kufru ni'am, ama kuzipinga neema ambazo kwamba Allah azza wa jalla amekupea, wa jahdiha, na kuzikanusha zile neema na kuzikataa, fa min asbabi salbiha, ni miongoni mwa sababu ya wewe kuondokewa na zile neema, waluqubatu alaiha, na ni miongoni mwa sababu za wewe kuadhibiwa kwa kuto kushukuru zile neema. Falidhalik, kadri mnavyomshukuru Allah azza wa jalla ndio kadri Allah azza wa jalla anavyohifadhi neema zenu, na ndio kadri Allah azza wa jalla anapokuzidishieni katika neema. Tanbih, laysa almaqsud anna alinsana yaqul, kwa hii aya sasa tumeisoma kwamba mtu akimshukuru Allah azza wa jalla Allah atamzidishia. Si ati binadamu akuja asema ana shakartu Allah, mimi nimemshukuru Allah azza wa jalla, idhan yajib, inampasa Allah azza wa jalla an yu'tiyani almal au as-sihha au alwadhifa allati uriduha, kwamba ya Rabbi mimi nimeshukuru, sasa afaa unipe wadhifa ama mali ama siha ambayo kwamba mimi ninataka. Maana yake si hii. Hadha fahmun ghairu sahih, huu fahamu hauko sawa. Bali almaana, maana ya sawa, anna Allah ja'ala ash-shukra sababan liziyada, ya kwamba Allah azza wa jal amejalia kumshukuru yeye Allah azza wa jal ni sababu ya kuzidishiwa katika riziki na neema ambayo kwamba uko nayo. Waziyada takunu bihasbi ilmihi, lakini ziada hii huwa kwa hasb na kadri ya ilmu ya Allah azza wa jal wa hikmatihi wa mashiatihi, na hikma yake Allah azza wa jal na matashi yake Allah azza wa jal. Yani wewe usije tu wasema ya Rab, mimi ninashukuru, sasa afaa uniongezee. Hujui Allah azza wa jalla yukuongezea wakati gani na yukuongezea kwa lipi. Ndio asema aziyada takunu bihasbi ilmihi, huwa hasba ilmi ya Allah azza wa jal wa hikmatihi, na hikma yake wa mashiatihi. Waqad takunu ziyada fil mal, waweza zidishiwa katika mali, au siha, ama ukazidishiwa katika siha, au ilm, ama ukazidishiwa katika ilm, au iman, ama Allah azza wa jalla akakuzidishia iman. Umemshukuru Allah, Allah azza wa jalla anakuzidishia imani kwake, au albaraka, Allah akakuzidishia baraka katika ile neema ambayo kwamba uko nayo, au taa, au Allah azza wa jalla akakuzidishia taa, wewe kumtii Allah azza wa jalla, au daf'i albala, au Allah azza wa jalla akakuzidishia wewe kwa kukuondoshea mabalaa ambayo kwamba pengine angekusibu katika ile neema na ile mali ambayo kwamba uko nayo. Fahadha huwa almaqsud, haya ndiyo maqsud. Qal, maneno Ibn Kathir rahimahullahu ta'ala akiendelea kusema, qala in shakartum la azidannakum, ay la in shakartum ni'mati alaykum, lau kama mtashukuru neema zangu ambazo kwamba nimekupatieni, la azidannakum minha, nitakuzidishieni katika hizo neema. Wala in kafartum, na lau mtakufuru neema za Allah azza wa jalla, ay kafartum an-ni'am, mkakufuru zile neema ambazo kwamba Allah azza wa jalla amekupatieni. Wasatartumuha wajahadtumuha inna adhabi la shadid, basi katika hali hiyo adhabu yangu itakuwa ni kali, ikiwa mtapinga neema za Allah azza wa jalla na mkashindwa kuzishukuru zile neema na mkashindwa kuzitoa zile neema. Allah azza wa jalla asema inna adhabi la shadid, ay wadhalika bisalbiha, Allah atakuadhibuni nyinyi bisalbiha, kwa kuziondoa hizo neema anhum. Qala wadhalika bisalbiha anhum, adhabu ya Allah ni kali. Adhabu hiyo itakuwa ni nini? Ay bisalbiha, kwa Allah azza wa jalla kukuondosheeni zile neema ambazo kwamba alikuwa amekupatieni.
Wa iqabihi iyahum ala kufriha, na Allah azza wa jalla atakuadhibuni kwa kuzipinga hizo neema. Falmatlub kwa Muislam ashukuru neema ambayo kwamba yuko nayo. Subhanallah, neema ngapi ambazo Allah azza wa jalla ametupatia? Neema ya siha, neema ya afya, neema ya mali, neema ya watoto, neema ya riziki ambayo kwamba ni nzuri, neema ya manyumba, neema ya magari, kila neema ambayo kwamba Allah azza wa jalla amekupea. Je, lini umesimama ukamshukuru Allah azza wa jalla kwa hiyo neema ambayo kwamba amekupea? Yani mata ant shakarta Allah azza wa jalla bihadha ni'am. Falidhalik yafaa muislamu ajitahidi sana kumshukuru Allah azza wa jalla kwa kila neema ambayo kwamba Allah azza wa jalla anakuwa amempea. Na huna faida, barakallahu fikum. Ashukr si tu kwa ulimi peke yake, mtu akasema alhamdulillah peke yake, la. Ashukr haikui kwa ulimi tu peke yake. Al-Imam Ibn Qayyim rahimahullahu ta'ala asema inna ash-shukra yakun bilqalb, inna ash-shukra yakunu bilqalbi, shukru inakuwa kwa mtu kumshukuru Allah azza wa jalla kwa moyo wake, ay khudu'an wastikanatan lillah, mtu akawa na unyenyekevu na utulivu kwa Allah azza wa jalla kwa neema ambayo kwamba amempea. Unaweza ukazungumza kwa ulimi, lakini kumbe ndani ya moyo hakuna ile shukrani. Falidhalika qala shukr yakunu bilqalb, kwa kunyenyekea kwa ile neema ambayo kwamba Allah amekupea. Wa billisani, na shukuru huo kwa ulimi, thanaan wa i'tirafan bin ni'ma, kwa kukiri na kusifia kwa ile neema ambayo kwamba Allah azza wa jalla amekupea. Unamsifia Allah azza wa jalla kwa ile neema ambayo kwamba amekupea, alhamdulillah kwa hii neema, wa hakadha. Wa i'tiraf, unakiri kwamba hii ni neema ni ya Allah azza wa jalla. Qala wa bil jawarih, na kadhalika shukuru huwa kwa viwiliwili viungo vako, ta'atan wa inqiyadan, kwa kumtii Allah azza wa jalla na kunyenyekea kwa Allah azza wa jalla, kufata maamrisho yake. Subhanallah. Kwa haya maneno maana yake, mtu akiwa amepewa neema na Allah azza wa jalla kisha moyo wake ukawa haujatulia kwa ile neema, maana yake huyu bwana hajashukuru neema ya Allah azza wa jalla. Mtu akipewa neema ya Allah azza wa jalla akawa ile neema hajafanya thanaa kwa ulimi wake na i'tiraf, kukiri ile neema kwamba ni neema ya Allah azza wa jalla, kama Allah anavyosema ma bikum min ni'matin famin Allah, basi mtu anakuwa hajafanya shukru kwa Allah azza wa jalla. Lakini kadhalika Allah amekupea neema kisha ukawa humtii wewe Allah azza wa jalla, wewe hujafanya shukru ya neema ambayo Allah azza wa jalla atak. Fashukr yakunu bilqalb wa billisan wa biljawarih. Falidhalika tunaweza tukasema ashukr iko na thalathat arkan. Shukr iko na nguzo tatu. Nguzo ya kwanza shukru alqalb, mtu kushukuru ndani ya moyo wake, ay an ta'tarifa fi qalbika bi anna an-ni'mata min Allah, ukiri kwa moyo wako ya kwamba hii neema ni Allah azza wa jalla. Qala ta'ala wama bikum min ni'matin famin Allah. Falmal laysa min dukanik wa laysa min dhakaika wahda, mali ulionayo haitoi tu kwa duka yako ama kwa uwerevu wako peke yake. Wasiha laysat min quwwatika wahdak, na afya ulionayo haikui ni kwa nguvu yako peke yake. Walilmu laysa min qudratika wahdak, ni ilmu ambayo Allah azza wa jalla amekupea si kwa uwezo wako tu peke yako. Bali Allah huwa almun'imu alhaqiqi, bal Allah azza wa jalla yeye ndiyo mun'im ambaye ametoa ile neema kwa uhakika. Wannasu wal asbab inma hiya asbabu, na watu pengine mtu amekupea ama sababu ambayo kwamba amefanya hiyo ni sababu tu peke yake, thumma atba'a sabab, lakini musabbibu al-asbab huwa Allah azza wa jalla. Arruknu athani shukru lisan, mtu kumshukuru Allah azza wa jalla kwa ulimi wake. Wadhalika bithanai ala Allah wali'tirafi bifadlihi, mtu kuisifia, kurudisha thanaa na shukrani njema, sifa njema kwa Allah azza wa jalla, na kukiri kwa ile fadhila na ile neema ambayo Allah azza wa jalla amempea, akasema huyu mja alhamdulillah, au akasema alhamdulillah allahumma lakal hamd Walaka ashukr, laka alhamdu washukru ya Rab. Watatahaddath bini'ami llahi ala wajhi al-i'tiraf bifadlihi la ala wajhi al-fakhri wat-takabbur. Na kadhalika ukasimama kuelezea ile neema ya Allah azza wa jalla, si kwa njia ya kibri wala si kwa njia ya fakhri, bali ni kwa njia ya kukiri fadhila ya Allah azza wa jalla. Qala ta'ala, wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith, elezea neema ambayo Allah azza wa jalla amekupea. Allah apenda athari ya ile neema ionekane kwako. Allah amekupea mali, unaweza kununua nguo nzuri, nunua nguo nzuri uvae. Allah amekupea uwezo, unaweza ukafurahia, tumia ule uwezo ambao Allah azza wa jalla amekupea. Usikate tu kila waji, la, jiachie yani. Qala thalithan shukru aljawarih, mtu kushukuru kwa aljawarih, kwa viungo. Wa hadha min ahammi ma yaghfalu anhu kathirun min annas, na kushukuru kwa viwiliwili ndo jambo ambalo kwamba watu wengi hughafilika nalo. Ay an tastamila an-ni'ma fi ta'ati llah, utumie ile neema katika kumtii Allah azza wa jalla. Idha ataka Allah ainain, Allah amekupea macho mawili, fashkurhuma, mshukuru Allah azza wa jalla, an tastamilahuma fi lhalal, uyatumie yale macho yako kutizama halal. Wala tastamilahuma fi nadhari ila alharam, usitumie macho yako kutizama haram. Idha a'taka Allahu malan, Allah akikupea mali, fashkurhu, mshukuru Allah azza wa jalla, an tunfiqa minhu fil halal, kutoa ile mali yako kwa halali, wa tuaddi zakata wa tatasaddaqa min, kwa kutoa zaka ile mali na kufanya sadaka katika ile mali. Idha a'taka Allahu ilman, Allah akikupea ilmu, fashkurhu, mshukuru Allah azza wa jalla kwa kukupea hiyo ilmu, an ta'mala bihi, kwa kuifanyia kazi, wa tuallimahu nnas, na ukawasomesha watu. Idha a'taka Allahu quwwatan wa siha, Allah akikupea nguvu na afya, fashkurha, mshukuru Allah azza wa jalla, an tastamilahuma fi ta'ati llah, utumie nguvu yako na siha yako katika kumtii Allah azza wa jalla, wala usitumie neema kama vile hiyo kwa kumaasi Allah azza wa jalla. Na hiyo ndio maana ya kauli Allah azza wa jalla, i'malu ala Dauda shukran, ay mshukuruni Allah azza wa jalla kwa kufanya amali njema kwa neema ambazo kwamba amekupeni. Allah akaita amal kuwa ni shukr, qala i'malu ala Dauda shukran. Insha Allah اليوم نكتفي بهذا القدر. إن شاء الله غدا سنواصل في السبب الخامس. هذا وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.